Vijana wilaya ya Sikonge tumekuja katika zahanati hii kwa kutambua mchango mkubwa wa nyinyi watumishi katika hii zahanati, lakini umuhimu wa uwepo wa zahanati hii katika kata hii ya Ipole. Kwa kutambua hilo, katika maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi ambako tunasherehekea kuzaliwa kwake, tumekuja na hivi vitu vichache kwa ajili ya kuja kutoa katika zahanati hii, ikiwa kama mchango wetu kwa kutambua jitihada na juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika katika zahanati hii. Kwa kusema hayo, naomba mpokee vifaa hivi ambavyo tumekuja navyo. Ni vichache, lakini najua kwenye matumizi vinafaa na vitasaidia sana.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke.
Kama umoja wa vijana, cha kwanza tunaunga uteuzi wa Mheshimiwa Rais kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kukuthibitishia hilo, sisi kama umoja wa vijana tumemwandalia nyimbo ambayo inakwenda kuhamasisha na tunataka Watanzania wote waisikie, lakini hasa hasa wakazi wa kata hii ya Ipole. Kwa hiyo vijana, mko tayari? CCM oye! Viva vijana, viva! Kama Tanzania we, tuna rais ambaye ndiye kiongozi wetu, hatuna mwingine we, Samia, Mama Samia, elele. Samia, Mama Samia. Oh, oh, oh. Samia, Mama Samia. Eh.
Samia, Mama Samia. Kupitia sherehe hii, hembu hawa ndugu zetu wako nje nje, marafiki zetu, hembu waje Chama cha Mapinduzi. Unajua, unaweza ukakurupuka safari. Kila siku ukipanda basi unakwenda wima, ukifika Sikonge matrafiki wakisimamisha unashuka, waliokaa wanakwenda, na kesho hivyo hivyo, na kesho kutwa hivyo hivyo. Jamani, tukawaambie hivi wakapate na siti za kukaa ili wanakofika wengine na wenyewe wakafike. Hiki ni chama.
Makofi, makofi kwa mwenyekiti, makofi tafadhali. Keki hiyo inakata kwa ishara ya upendo wao.
Sisi tuko hapa leo, jumuiya ya vijana, Umoja wa Vijana wa CCM, wao walipanga kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM katika kata hii ya Ipole. Pamoja na shughuli zote zilizotanguliwa kufanywa kabla ya muda huu wa mkutano, hayo yote ni mafunzo mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinaamini katika kujitolea shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini chama chetu ndio chenye sera na mpango mahususi wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo vijana wamefanya mambo mengi kabla ya kuja kwenye mkutano huu. Niwapongeze sana Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Sikonge kwa kazi zote mlizozifanya kama ishara ya upendo ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Napenda nitumie jukwaa hili au mkutano huu au maadhimisho haya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, kumpongeza mzee wetu Wasira, kumpongeza Dr. Nchimbi kwa kuteuliwa na kuchaguliwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. Lakini niseme kabla ya kwenda kuwapongeza, sisi viongozi mliotupa dhamana kwa niaba yenu, kwa nini tuliamua kufikia uamuzi huo? Ni kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan anayeiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mambo mengi yamefanyika, hatuwezi kuyaelezea moja moja, lakini sisi sote hapa ni mashuhuda.
Tumeona mambo mengi yaliyofanyika, miundombinu ya barabara, mashule, upande wa afya, maji, mambo mengi hatuwezi kuyaelezea yote kwa sababu muda hautoshi. Sisi baada ya kuridhishwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kwenda 2025, tulifurahi sana na tuliona hatuna sababu ya kusubiri mpaka muda ufike serikali itangaze kwamba sasa tunaanza kuwapata viongozi kwenye vyama vya kisiasa kikiwepo na Chama cha Mapinduzi. Sisi tulifanya uamuzi huo katika mkutano huo wa tarehe 19 mwezi wa kwanza. Hii yote ni kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilete ombi kwenu, sisi tumemaliza kazi. Niwaombe itakapofika tarehe ya uchaguzi mwezi wa 10 2025, twendeni tukampe heshima Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayostahili, kwa sababu mengi ameyafanya, hatuna jambo lingine la kumlipa bali ni kumjazia kura nyingi za kishindo ambazo zitaendelea kumpa heshima kitaifa, lakini hata kidunia nzima. CCM oye! Lakini jambo lingine ni waombe ndugu zangu, kama nilivyosema, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunao madiwani wa kata, tunao madiwani wa viti maalum, tunaye mbunge wa jimbo. Wote hawa tuliwapa kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5. Leo hii hapa ninapozungumza, wapo watu wameshaanza kufanya vikao, mikutano, kupita huku na kule, kuanza kutafuta kura za udiwani. Lakini wapo watu wanapita pita wanatafuta kura za ubunge. Ndugu zangu, muda bado. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Serikali itakapotangaza, Chama cha Mapinduzi kitatoa matangazo, na ndipo uongozi wa madiwani na mheshimiwa mbunge utakuwa umekoma. Kwa kipindi hiki, sijui nitumie lugha gani, niseme tu niwatahadharishe, lakini niwaonye madalali wa wagombea. Madalali wa wagombea hao ndio wanaotusumbua kuliko wagombea wenyewe wanaotaka hizo nafasi za udiwani na ubunge. Niwaombe madalali mkae pembeni, mkae mtulie, msubiri muda ukifika, filimbi ikilia, madiwani wabunge watakuwa nao pia ni wagombea. Lakini kwa kipindi hiki tuna kila sababu ya kuwalinda madiwani wetu, tuna kila sababu ya kumlinda mbunge wetu, kwa sababu bado anayo kazi tuliyomkabidhi mwaka 2020 kwamba atamaliza mwaka 2025. Sasa tukianza kumvuruga katika kipindi hiki, yapo mambo ambayo wanaendelea kumalizia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Najua kwa hili kuna watu na wakwaza, lakini sina sababu ya kuwaomba radhi, kwa sababu tunataka chama chenye nidhamu. Tunataka watu wafanye kazi kwa uhuru kama jinsi tulivyowaagiza. Baada ya hapo, hata mkipita watu 100, 200, 300, gombeeni. Hiki chama hakina ubaguzi. Mwanachama yeyote mwenye sifa za kugombea ataruhusiwa kuchukua fomu. Lakini hapa niseme jambo moja. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Muda utakapofika, ndugu zangu viongozi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wapo wengi wanatamani kuwa madiwani, wapo wengi wanatamani kuwa wabunge kwenye jimbo hili, lakini nafasi ni moja. Kwenye kata nafasi ni moja, kwenye jimbo nafasi ni moja. Na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa tarehe 19 mwezi wa kwanza, pamoja na ajenda zingine, ilikuwepo na ajenda ya kufanya marekebisho madogo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katiba ya Chama cha Mapinduzi imefanyiwa marekebisho. Utaratibu ni kwamba hata kama mtajitokeza wanachama 1000, mtapita kwenye chujio la vikao vya kikanuni, na mwisho wa siku watateuliwa wanachama watatu ambao wataletwa kwetu, na sisi ndio tutakaowapigia kura kumpata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wale wenye hasira, nikisema hasira si mnanielewa? Wale wenye tunsikansika, Kwamba kitu hakiishi. Wanyamwezi si tunasema ansika. Kama unaona wewe moyo wako hauwezi kustahimili, usichukue fomu. Kwa sababu ukichukua fomu, vikao vikipita, vikiwachuja wagombea, tunajua mnaweza mkawa 20, wote mna sifa za kugombea na wote mna uwezo wa kuongoza, lakini katiba ya chama chetu inatuelekeza tuteue watu watatu. Kwa hiyo kama unajua kwamba mimi Anna Wilson Chambala nisipokuwemo kati ya watu watatu watakaoteuliwa kwenye udiwani kata ya Ipole, hapatoshi. Ni bora ukaacha kuchukua fomu, kwa sababu ukinuna, ukianza kututengenezea makundi yasiyo na tija ndani ya chama chetu, hatutakuacha salama. Tutakulinda usiku na mchana mpaka tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kimepeperusha bendera kata ya Ipole. Lakini kama wewe unagombea ubunge, tutakulinda hivyo hivyo usiku na mchana, kwamba tu kwa sababu haumo kwenye ile tatu inayoletwa kwa wapiga kura na kumpata mmoja, kwamba utanuna uanze kututengenezea makundi, tutakulinda usiku na mchana. Tunalo jeshi kubwa la vijana kama mlivyoliona. Tutakuangalia kwenda kwako sokoni, kwenda kwako shambani, ukisafiri tunamlipia kijana mmoja, ukienda Tabora tuna wewe, kokote utakako kwenda mpaka tuhakikishe tunapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hili nimeona niliseme, tusichukulie tu kwamba uchaguzi ni kitu rahisi. Uchaguzi tunatakiwa tutafakari kabla ya kwenda kuchukua fomu, na kisha tujichuje wenyewe kabla ya kwenda kwenye michujo ya vikao vya kikanuni. CCM oye! Hapo vipi jamani? Lakini pamoja na marekebisho hayo, kuna marekebisho mengine yaliyofanyika ya kuongeza idadi ya wapiga kura. Kamati za siasa zote za matawi kata zitakuwa ni wajumbe wa mikutano mikuu, lakini wajumbe wengine walioongezeka ni mabalozi na wajumbe wao wanne wanne, nao pia watakuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu. Na wajumbe wengine wote mliokuwa mnawafahamu toka siku za nyuma, hatujafanya marekebisho, au ndio walioongezwa katika katiba yetu. Sasa hili ni waombe viongozi, katibu kata na makatibu wa matawi, kama kwenye uchaguzi wa 2022 kwa mabalozi mlichagua mabalozi alafu mkakaa mezani mkaandika watu wanne kwa vichwa vyenu bila kufanya vikao kwenye mashina, tutafanya ziara sisi chama wilaya, tutapita kutoa maelekezo ili tuhakikishe kila balozi kweli ana watu wanne waliochaguliwa kwenye shina wa kumsaidia kazi balozi, lakini ndio watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Hatutaki katibu ukae mezani, hatutaki katibu kata ukae na makatibu wa matawi mezani, kaja na orodha ya mabalozi anatumia kichwa chake kuwapanga wajumbe wa balozi. Hatutaki kuona jambo hilo linatokea katika wilaya yetu ya Sikonge. CCM oye! Tunataka haki, wale wajumbe watoke kwenye mkutano wa shina, na wakishapatikana tutataka orodha yao, lakini baada ya maelekezo ya kamati ya siasa ya wilaya. Tukishakaa tutatoa mwongozo namna gani mtuletee. Kama mlitenda haki, mlifanya uchaguzi halali, tutazipitia hizo orodha na tutashuka chini na kuhakikisha kwamba kweli walioandikwa ndio watu waliochaguliwa na mkutano wa shina. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!